Okay, habari za muda huu. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kuhamisha Pi kutoka kwenye exchange kwenda kwenye Pi. Sawa, unachotakiwa kufanya utaingia kwenye exchange. Mfano mimi ngoja niingie kwenye MEXC. Sawa, kwa ngoja niifungue. Yes. Hapa tayari nimekwisha ingia kwenye exchange ya MEXC. Sasa utakachokifanya utakuja hapa kwenye wallet, japo kuna mwingine pameandikwa asset, utagusa. Haya, baada ya hapo yes, ukishaingia sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye withdraw. Sawa, hata na kwenye OKX napo unapita hapa hapo unabonyeza withdraw. Haya, tuna withdraw nini? Tuna withdraw Pi. Sawa, kama hapa haionekani, ina maana utakuja kuisearch hapa kwa juu. Sawa, na maana hapa kwa juu utaandika Pi. Yes, hii hapa imekuja, kwa hiyo utaigusa. Haya, utakuja kubonyeza hapa kwenye on chain withdraw. Haya, subiri ifunguke. Sawa, sasa hapa inabidi uje uweke address yako hapa. Kwa hiyo tutoke nje tuje tuingie kwenye faili yetu la Pi ili tukakopi address. Yes, tuingie kwenye faili yetu la Pi. Haya, tuingie. Haya, sasa baada ya hapo utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto, sawa, utazigusa. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet, sawa. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza kwenye mainnet checklist, utagusa. Haya, baada ya hapo address yako ni hii hapa, sawa, hii hapa address yako. Kwa hiyo utaicopy, utaigandamiza. Baada ya hapo utabonyeza neno copy. Haya, baada ya hapo sasa turudi huku kwenye MEXC yetu sasa huku. Haya, kwa hiyo hapa tunakuja kupaste address yetu hapa, sawa. Tuna paste address yetu kama hivi, yes. Baada ya hapo hapa tunakuja kuweka kiasi, unataka withdraw Pi ngapi? Sawa. Haya, sasa tuendelee. Kwa hiyo hapa nitakuja kujaza Pi, ngoja niweke Pi moja tu, sawa. Ngoja niweke Pi moja. Baada ya hapo nitakuja kubonyeza hapa kwenye confirm, sawa. Tagusa kwenye confirm hivi. Haya, baada ya hapo utakuja kubonyeza confirm withdraw, utagusa, sawa. Haya, sasa hapa utachora passkey. Ninaposema passkey maana yake ni pattern ya simu yako, yaani lock ya simu yako ndio utakayokuja kuchora hapo. Ukishamaliza imeisha hiyo. Tuishie hapa nisiwachoshe. Sasa hapa kidogo lazima afiche, huwezi kuona. Tuishie hapa hapa.